Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
So this past Saturday ilikuwa ni concert ya Boyz II Men na Sauti Sol. Basi wase wengi walikuwa wanajua kaa concert ya Boyz II Men, si ndio?
Yeah.
So of course mi na Ian hatuku attend hii kitu, lakini kuna raia isiyo ya kawaida ile ili attend. So Ian, if you had the money, would you have gone?
No.
Yeah, hauwezi enda Boyz II Men?
Azi.
Yeah, you're too young wewe. Yeah.
Azi.
I think
Okay, mimi nikienda concert nataka kumove, kutingisha dem.
yeah.
Tukiwa natingisha dem
Guys.
Unasikia?
Yeah.
kwa ngoma gani, you guy? Mama, you know I sijui.
Yeah.
Mugithi.
No, you guys.
Yeah, maze juu.
Mugithi.
Okay, mi ningependa, ni vile nilikuwa nimesema, if Boyz II Men wange curtain raise ya Sauti Sol, ayo ingekuwa tu sawa, wa set the mood for love.
Yeah.
Alafu hizi raya zingine, I wanna feel love, na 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 na, wangekuwa shots.
Yeah. Yeah, nasikia. Lakini unajua kitu imefanya nimelearn, yeah? Rapture, this is young generation now. They don't want music that you have to face your woman while dancing.
Yeah.
Yeah. They want where the woman is facing the other side.
Utakumwona mbele yako, you guy.
The only thing you're seeing is her ass in your face.
Eh. This is the Rombosa generation, you guy.
Yeah, the Rombosa generation, you
Yeah,
Eh.
guys. See, tuna come from the romantic
man.
Ile yenye ulikuwa unaangalia manzi kwa macho.
generation.
Na utaangalia stage aje?
Unamwambia, "Feel it, baby." Eh. Unamwambia tu live, "Feel it. This is Boyz II Men." Anakwambia, "I'm feeling it." Eh, jo.
You know what I mean?
Hiyo era jo.
Less.
Eh.
Like, are you in this moment?
Eh, juu nakumbuka
Lazima kuwa in the moment, you guys. Unajua meaning ya in the moment? Ila ya ijui jo.
Ajui juu si tukiwa young kwenda kwa dance floor ilikuwa ni kitu moja bigi sana. With a lady, you guy.
Yeah. Yeah.
Hey, dance floor with a lady, you guy.
'Cause kulikuwa na dudes, eh?
Hey,
But no, never a lady.
Okay.
dudes mob zilikuwa ni zile ziko tu solo. So ukiwa with a lady hata unaenda katikati ya dance floor.
Yeah.
Unaweza, wacheni apite, wacheni apite. And then wakiweka ngoma kama hiyo ya mapenzi ya Boyz II Men, you guy.
Yeah. Yeah.
Inabaki lazima akuwe your lady. Juu lazima mkono ikuwe kwa kiuno.
Si ndio jo?
Hakuna kutoka jo.
Yeah.
Iko hapa 247.
Yeah, uko in the moment, you get.
Hey.
Yeah.
Yeah. Like
Nakumbuka kwanza kuna time nilizitoka na dem fulani nikiwa high school. KCIN Jojo. Sijui alikuwa na you guy jo.
Yeah.
You can see KCI.
KC and George at KCI. You guy.
Oh.
KCI ni shule ama? KCI University ama?
KCI, Kenya, yeah, KCA.
Okay. Whatever. Ni
I remember
KCA.
KCA. Oh.
hiyo time nimeendaga jam. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Twisted. I give you twisted love. So, mimi kiraya jo you
Yeah.
Yeah.
guy. Raya za chuo zinaniangalia naambia msiniharibie jo.
Yeah.
Sijawahi dance na dem hivi.
Yeah.
Unajua nilikuwa nimezoea zile za matanga.
Yeah.
Hizo za amebend over huko tu hapa. Alafu dem anakuambia, kwenda hata ujue kusugua, umesugua aje na tumevaa nguo. Wanaume wanajua kusugua, wewe hujui. Unamwambia hai hapana.
Yeah.
Nimevaa nguo.
You guy. Mko kwa funeral mkibonga juu ya kusugua. You guy. Hiyo inaitangwa disrespecting the dead, you guy.
You guy.
Desecrating. You guy.
So nakumbuka hiyo ngoma ya Get Me Twisted Love, you guy.
You guy kwani sijui ngoma kaa hiyo.
Ah, you guy.
'Cause mi nakumbuka Twisted ya Keith Sweat. But hii Twisted haiko iko Twisted Love kwenda huko, you guy.
Si ndio hiyo?
Hizo ni lyrics zako.
Oh.
Lakini okay. Wacha to go back to the young dude.
Yeah, you got it twisted.
Yeah.
Yeah. So young dude, ukasema huwezi enda concert where you look a woman in the eye.
Yeah.
Ah, you got pana. You got,
You just want to look at nini, the ass.
yeah.
You know why? Because you are an asshole. Yeah.
Juu acha nikwambie, dem kama amekuface hivi, you know it's even hard yani to kumdara from behind, from the front, kwa sababu unacheki how will you move your hands?
Yeah. Yeah.
Like unajua kama no,
Because you were thinking about boobs. You guys unafikiriaga juu ya rasa, unamshikilia hivi, unaanzaga na waist as the gentleman, eh?
no, like
Alafu baadaye unaka move tu. Alafu sisi ni ile generation ya ukifika pale unaizi grab, you guy. You grab them butt cheeks, unazihold, unamwonyesha I'm the man, up in here. Yeah, you guy. Hizo ndio zetu, you guy. You
Azi.
You guy unajua
look her in the eye.
Alafu sisi unajua, Dem unajuanga anaifeel yani. Hata si sisi hata tunaekanga in that position. Ni wao you guy ikiwa bamba unajua.
Yeah, najua jo anakuwekea tu matako hapa
Ana bend over you, anageuka na bend over. Unajua sasa hii.
You guy, what's the nini, what's the pleasure in that? Unajua hii yetu mpaka ile by the time ana bend over kwa hao uko like, I've never seen you in that position. Ah, and we are both naked. Si umebend over, umevaa nguo. You guy, this dude does not know you guy. Yeah.
Hizi dancing za siku hizi unajua zimetoa hiyo romantic feeling, you guy.
Yeah.
Juu sisi hata hiyo bendova hata ya kuondoana ilikuwa ni special occasions.
Yeah.
Hata nakumbuka kuna raya fulani ilikuwa inaitwa Victor. Niambia, hey, manzi unajua jana jo dem yangu amenipea dogi.
Yeah.
Nikamwambia, hey, amekugei. Hey, wangu jo amenikausha jo miezi 6. Ilikuwa ni special jo bendova, iko inakam tu hivi hivi. Iko inakam hivi hivi kiraya.
Siku hizi hata wanaanza hata na bend over you guy.
Wanaanza na bendova.
Yeah, waangaliani.
Yeah.
Unajua you guy, the first position nafaga kuwa like the first time una make love to a woman. Okay, inafaa kuwa missionary kama zile siku za Yesu, you guy. Mnaangaliana, you make love. You see, Johnny, the first time na dem hata dem amecheki huko.
As is
What if he pata ile design ya rapture ati pata dem iko na uvundo.
you get
Yeah, biduka. Sinipatie homa. Dem atakupatia homa jo, you guys. You have to start the right way.
No, you guy contact for the first time. Hapana. You guy hapo unamwaga unga you guy. First time. Umwangalia kwa first time.
Yeah, lazima uangalie macho.
Ai.
You guy, mi nini position yangu ya kwanza the first time na nini dem nakuanga strictly. Yeah, lazima ikuwe nini jo. Hai, inakuanga strictly missionary. You guy, naanza na position gani tena? Lazima nianze. Mimi ni kama mtu napenda Yesu Kristo.
Ah, you guy.
Acha zako.
Si anakuambia za bend over.
Okay.
Yeah, jo. Atunaanza na dogi. You guy, that's nasty.
Sisemi dogi. Nasema anything else lakini si eye contact you guy.
Yeah. Okay, you guy. Yeah, sawa.
Yeah.
So Ira amesema iwezi enda concert ka hiyo.
Yeah.
Me, if I could afford it, I could have gone. Ningeenda na the missus, unajua. Alafu yeah, tubaki tunajua nime marinate. Yeah. So the only thing ningemuuliza kabla tuishie, you guy, ningekuwa asshole. Is it that time of the month? Because hajakuna, there's no need for us to go there for all that foreplay music, then we come and sleep. Unajua? Yeah, jo, so but sisi tuna imagine tu there's a dude who went. Yeah? You guy ulienda?
Yeah. Nyi unajua mko imagination.
Yeah.
Mi niko katika dating, niko dating mbaya sana, so lazima niingie hapo. And then round hii kuna kababi fulani nakimbizana nako.
Yeah.
Ma text hizi ni za kiraya zile, oh God, how you doing Jesus, good night. Unajua zile za kiraya kabisa. Wacha hizi.
How you doing, Jesus? You guys, yo. Kwa nini mna blaspheme using the Lord's name in vain, you guy? Yeah.
Zi, kababi lazima ukakatie hivyo.
Yeah.
Kababi akanaga lugha ingine raya. Kababi hivyo ndo kanakatiwaga.
Yeah.
So kababi kangu alikuwa ameinsist sana hiyo ya 15K, nikajitetea nikamwambia no, that's not cool. Let's mix with the ordinary people, baby.
Yeah.
Please just let us mix with the ordinary people for once.
Yeah. For once. Si kitu ya kawaida.
Kitu ya kawaida. Akasema basi haina noma, hiyo 8K basi because unajua concert yenyewe vile ilikuwa kuna raya za 30K, hao ni mababi.
Yeah.
Unaona hao ni wale sasa mabuda wa Range Rover ama maboi tu, lakini ni wa Range Rover, ni wa Kitisuru.
Yeah.
Unajua hizo ma area code.
Yeah. Marunda runda hivi.
Wale wa you guy. Wacha sasa hii yetu yani wale you guy from morning till evening marunda.
I don't think hao nini. You guy, Warunda si you guy.
Oh, see you guy.
Warunda wanakuwaga wale ni kizungu sanifu.
Oh.
Unajua ile like, yeah, I went to.
Oh, ni kizungu sanifu. Oh.
Alafu pia accent. Accent inakuwaga ni the main accent. Unajua. Si kama sisi. Sisi unajua mi naonaga kuna kuwaga na hii joke ya, asi joke, issue ya Steve Harvey. Ile huwaga na interview ya Africans fulani. Alafu wanauliza like, what is bad if you don't find at a wedding? Msema pasta. Then andiko pasta. Kwa sababu alikuwa anamaanisha Pasta anamaanisha nini?
Oh,
Kasisi,
Eh.
kasi.
mhubiri.
Mm.
But apparently vile susemaga hii pasta, si tunaisemaga kaa pasta ya kudishi.
Eh.
Mm.
Mm, mm,
Macheki.
Mm.
So sasa ao wale na Kitisuru au wana understand the difference. Then kuna raya kaa sisi wale.
mm,
You guy, endelea.
Oh, si ni pasta pasta.
Hiza nimekupoteza rada, but endelea.
mhm.
Wacha tu nisikizie, pasta ni pasta.
Yeah.
Oh.
Okay, mi sijui kuipronounce.
Mm.
Hapa I think raya inaweza faa kupronounce ni hii inaitwa Ian, lakini pia haijui. Hata isijidanganye.
You get pastor.
Oh, sasa kuna hiyo VVIP.
I get the feeling.
Yeah.
Usinijaribu na hizo vitu.
So wacha to go back. So una break down. So watu wa 30K ni watu wa Marunda, Kitisuru.
Eh. 30K unajua hao sasa ni wale umesema kizungu sanifu, ni watu wenye they use plastic money.
Yeah. Yeah.
Unajua hawana hata hii ati nini, ati ametoa kitu kama so mbili
Yeah, yeah. Yeah.
Mm.
and then anangoja change.
Mm.
Unajua huko kwa 8K ndio bado unangoja change.
Yeah, yeah, yeah.
Umeenda umbibia, hey, you guy, what's up you guy?
Yeah.
Where's my cash? Like, huyu amelipa 8,000 kweli? Unajua?
Yeah, yeah.
Hey, sisi bado tuko kwa paper money.
Eh,
Lakini raya za 30K ni raya ziko kwa mabank bigi bigi.
Yeah, yeah. Mm.
mm,
Yeah, yeah.
Wanaekewa ile stuff kwa meza ana swipe kiraya. And then raya haziwezi iba.
Mm. Mm, mm.
Unaona? Unajua raya kama mimi ukiniambia ni swipe, ay, you guys na swipe na kadidu job.
Mm.
What is wrong? Check your machine. Nimejita.
Yeah.
So mimi niko sure hapo kwa 30K nikienda,
Mm.
yeah.
unaweza niambia tu no, use cash. There's no problem. No
Mm.
Yeah.
discrimination, use cash. Sasa unajua.
Yeah.
So and then kuna hizi raya zingine za 15K.
Mm.
Huyo pia singefika bei.
So 15K lazima ikuwe ni raya kaa gani jo?
Mm.
You get nakunga ile place kwa tunaishia pale Lavi.
Mhm.
Yeah.
Oh, Hatheru.
Si ndio jo?
Eh, the Hatheru.
Hizo masai za Hadheru, you guy.
Eh,
But wacha Hadheru, ile place kwa tunaishiaga stori za ngoma.
uh-huh.
Pale kina Tenksi ya ndani.
Okay. Ah, yeah. Pale
Mm.
Yeah, yeah. Hapo karibu na shopping mall.
yeah, na mall.
Nakunga hizo makeja
Mm.
Mm.
Yeah.
poa poa, si ma apartments, si ndio?
Ukipita Thailand Carpet Center.
Yeah, hizo area.
Yeah.
Yeah, 'cause hizo si raya za apartments.
Yeah.
Pia raya za 15 si raya za
Yeah.
Oh,
apartments, si ndio?
Ah.
si raya za apartments hizo.
Yeah, hizo si raya za apartments.
Ni raya lavish.
Yeah, hizo ni raya zinaishi lavish.
Yeah.
Eh.
Okay, alafu sasa kuna nyinyi.
Sasa and then sasa kuna sisi.
Mm.
Raya sasa hizo za 15K wamewekewa pia card unaweza swipe, unaweza lipa cash, unajua.
Mm. Yeah, unaweza swipe. Yeah. Mm.
Ni raya za ki, oh ni you guy. Oh ni you guy my guy.
Yeah, yeah. Mm, mm.
Because hao ni wale raya za pata raya imebuy bottle imeweka hapo hivyo.
Mm.
Yeah, we having fun baby, how you doing baby? So unajua unawamezea hapo.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Alafu sasa kuna raya kaa sisi.
Mm.
Wale baka tumesave you guy.
Mm, mm.
Umecut baka rent unapigiana na landlord. Hey, ni nini? Ni tarehe 10 bana, usinipeleke mbio.
Lakini na feel guy wewe oli punch above your weight,
Mm.
Mm.
you guy. 'Cause sisi na wewe,
Mm.
Mm.
si, mimi iya na wewe tuko the same class na you guy we were not there.
Mm. Mm.
So we I think we ulienda na wale mababi wameanza kuwa mababi.
Mm.
Mm, mm, mm.
Yeah, you guy. Wale ni mababi wameanza kuwa mababi. Kwa sisi raya za rent, you guy, mi nikienda hapo 8K, you guy, the whole month nitakuwa rada.
Yeah. Eh.
Hata nikinunua mkate najiuliza, lazima nikule mkate kweli? All these carbs, I'm eating too much carbs. Yeah, you guys,
You guy, hatuna tofauti.
You get ningelipa 8K.
sisi ndio tuko kwa class yako.
Ningelipa 8K.
Yeah.
Hata wakipichio tent niko hapo.
Eh.
Mm.
Eh. You get
Ukisumbuana na watu.
Eh.
wakiconnect hizo cables niko hapo.
Mm.
Mm, mm.
Wakiweka hizo barriers niko hapo. Hakuna kitu na hata.
Mm.
Yeah, yeah.
Hakuna.
Yeah. You guy, 8K kwetu.
Sisi sasa si unajua,
Eh.
Mm.
si ni zile raya unatoa hiyo 8K
Mm.
Mm.
and then kesho yake Sunday unajua complain juu sasa hiyo ndio time unajua tax iko high because hauna do. Ulispend. What is this Ruto government?
Yeah, yeah.
Because unajua unaifeel.
Mm, mm.
Vile tu umesema ukweli.
Mm.
Nilikafeel you guy. Juu unajua ukitolea dem hiyo ni 16K.
Yeah.
And then bado anataka drinks. Uko like, babe, please.
Mm.
Let's make it a bit romantic.
Mm. Let's stay sober.
Let's stay sober. A healthy lifestyle. We talk about this, baby.
Yeah.
So,
Oh, 'cause yeah, lazima iko ini ile raya.
So
So lilipa cash?
Lazima cash.
Ke niko sure cash ile inakauntiwa but at 16 una make sure it's not 17. You guy, uli make sure hujampatia hata hauja tip the person at the gate.
Zi, si kutip. Because tukiwa pale kwa gate, tulikuwa tunaingia haraka sana.
Mm. Yeah, yeah.
Sababu tulikuwa tunasikia kelele nduru. Waa, Like, hey, please harakisha. Unaambia, what is wrong with you? Piga stamp kira.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Alafu mademu wengine wanapigwa kwa thigh, wengine wanapigwa kwa two boobs, you guy.
Mm.
Yeah, mko mnapigwa stamp.
Ai. Si ndio, you guy?
Oh, okay, damn.
Dem anatoa kiraya, anapigwa hapa ka stamp and then anafunika.
Mm.
This dude is living well, man.
Ah, you guy, lazima.
Guy, unatry kuimagine dem yako hakuwa around you guy.
Sinajua sasa.
Yeah.
Si ndo anashindwa.
Unamwona jioni
Yeah. Oh, unamwona na kistamp.
na yetu all over.
Yeah, imeandikwa yetu.
Ambia, "I thought tulikuwa tupate time yetu."
Yeah. Hey, you guy, jo.
Eh.
You guy.
Naweza mimi nataka ikiwa imeandikwa yangu. Yetu mimi na nani? Mimi na nani?
You guy, mademu pigwa siku hizi stamp kwa boob hapa.
So dem yako alipigwa stamp wapi?
Ah, hapa tu juu ya boob hapa.
Yeah, okay.
Mm.
Alafu saa mkaingi.
Lakini si unajua sana nilikuwa rada.
Yeah.
Na hiyo raia haiwezi fanya kitu yote.
Mm.
Si niko rada, niko hapo, hey, juu ya hiyo nipple, we, what's wrong?
Nipple.
Zi, sijui hapa juu kiraya.
Yeah, you guys hiyo si nipple, you guy.
Mm.
You've not been dating for long, aje, you guy.
Yeah. Hiyo ni past.
You guy, unajua hizi raya mob ni raya za mtaa.
Ama
Yeah.
Unasema hapo sijashika vizuri, aanze kushika hiyo boob ni kama anataka kupigilia. So si tulikuwa tunajua kameshika mbaya sana. Sababu tulikuwa tunasikia kelele huko ndani. Yeah.
Yeah.
Saa tulikuwa tunaingia haraka haraka from the gate, you guy.
Yeah.
Raya si tuna raya za regular, hivyo raya za VIP zinaingilia hivyo.
Yeah.
Nikaingia kwanza nikapata raya zile ziko nyuma zimesimama kwa viti, niko like, ama hawa ni wafupi. Nikaanza kuenda mbele kidogo kiraya. Nika notice jo huku regular, you guy, kananuka kunuka.
Yeah.
Because kuna raya kaa mimi zile za ghetto, unajua zile ziko like, oh God, my baby, how you doing? Lakini tunajua na tu tumetoka ghetto. And then sasa kuna wale, you guy, my guy, how you doing guy?
Yeah. Yeah.
Ah, I'm doing good. How are you, about Boyz II Men? Then anapiga simu, nasikia mtu wangu ni nini jo? Nilikwambia veve nitakuchukulia, and then anakata. Unajua ni raya ya kije. Ni raya.
Imekuja huko.
Jo, ni raya ya kije. Alafu anachukulia simu huko mwisho mahali mademo wamsikii. Nilikwambia jo sitaki hizo vako. And then anarudi, hey, how you doing baby? I love this romantic music. Unajua? So kwa raya kibao you guy. Kanyaga kanyaga.
Kwanza vile kulianza kunyesha, nasikia kulikuwa kunanyesha, you guy.
Yes.
So vile kulikuwa kunanyesha, ulikuwa wapi? Ulinyeshewa ama?
Azi, mi nilikuwa huko ndani, kukaanza kudrizzle kidogo. Hiyo ilikuwa time ya Color of Love. Nikaona, hey, this is it. This is my moment.
Yeah.
Juu kwa stage huko Boyz II Men wako, I know the color of love. Nikasema God. Na kunanyesha, nikamwambia baby, let's make memories.
Yeah, damn.
Akaniambia sawa.
You guy. Mi najua nisikianga baby let's make, najua ni love. Kuna memories.
You guy, ni memories.
Dudes are romantic out here, yeah.
Ni memories, you guy.
So mka make memory gani?
Sasa nilikuwa nataka kumkiss in the rain.
Yeah, oh.
Nikamshika mkono tukakimbia nikaa tuko kwa movie, you guy.
Eh.
Till the end of the road. Eh?
Jo, yeye pia ana insist.
Eh.
Yeye pia ana insist.
Eh,
Lakini hiyo rain, unajua you guy.
eh,
Nikaona, this rain is serious.
eh.
Nikamwambia, hey baby, let's just do one kiss and go back because you can get a flu out. Niko, no.
Eh.
So you guy, tumesimama kwa matope jo.
Mm,
Na kiss dem, raya zangu za ghetto ziko no. Unajua kuna raya ingine ilikuwa na kiss dem in the rain.
mm,
Apart from, you guy, nini?
Na ni wewe tu. You're the most romantic dude in Nairobi.
mm.
You guy, kwanza nilimwangusha you guy.
Mad in love, you guy.
Yeah.
Sikumkiss leo kusimama. Ni ile aanguke, ni kama anaenda kuanguka chini. Ile unashika kichwa huko down.
Eh.
Hey, you guy akaslide hapo, nikwambia don't fall baby.
Oh, you get.
Mm.
I've already fallen.
Eh.
Hey, jo, kiss hapo in the rain, you guy.
Yeah.
Lakini saa blanda in the rain, alafu kuna choo hapo ni chafu, zinanuka mkojo, you guy.
Mm.
Choo zinanuka mkojo.
Eh.
I mean, this is the spot baby.
Eh, eh. 'Cause ushanotice ukiwa place kuna nuka mkojo ama shonde, inafikaga time unafeel nika inakuingia kwa you nayo feeling nika inakuchoka.
Inakuchoka. Yeah.
So you guy ulikuwa hapo hapo tunakula na mate tuna, yeah.
Nakula na mate, right? Nakula, hey, excuse me, excuse what?
Go to Rhino, mimi nimekiss dem hapo Keraya. Mabounce hapo mawaida wanatuangalia you guy.
Yeah.
Tunaonyesha wasee kuwa romantic. Juu hiyo ni show ya romance.
Yeah. Oh, okay. Basa lazima nikuulize jo, ile time the main song ilianza, wacha End of the Road, ile "I'll make love to you like you want me to, baby, all through the night."
Mahali mlikuwa. And I won't let go, baby, all through the night.
Yeah, baby, all through the night. Hiyo time ulikuwa wapi jo ige?
Hiyo time tulikuwa tushatoka kwa mvua.
Bado uko kwa the rain ama?
Azi, tulikuwa tushatoka kwa mvua.
So
Tumetoka kwa mvua, sasa hiyo you guy natetemeka huko ndani jo. Na regret jo. Na regret jo you guy, niko tu zile za hapa hivi. But sasa nimejichocha you guy. Juu nishapatia dem jale na yeye ndiye alinituma kwa mvua.
Yeah. Yeah, so ulimpatia jacket yako?
Sasa yako kwa joto na mimi niko kwa njeve. So hiyo ngoma ikichapa you guy, dem ashani bamba. Sema baby, I want you to make love to me all night. Kwa hapo unashindwa. Wewe unajua unasema nini? Wewe unajua unasema nini? Hatuko 98 madamba. Nishagonga ka 40 jo. Nakubali tu, I'll try baby. You want me to make love to you?
Ulimwambia I'll try.
Yes, nilimwambia tu I'll try. Juu unajua ukishapiga ka 40 you guy, umefika era zile za unaweza enda kukatoa you guy upate muscle pull.
Yeah, najua.
Uko hapo, hey baby wait, wait. You guy, unajua from 39 to around 45, you guy unapata muscle pull jo.
Najuaga jo. Yeah, you guy kanakuaga tricky. Ambia hii raia enjoy his year.
Ile inafaa kuenjoy.
You guy enjoy your youth, you guy.
Mm. You guys, I'm enjoying.
Inafikaga time jo, you guy. Ushai notice ukishafikisha ka 40, hata ile time umeanza kumake love, haukuagi sure kama mtamaliza, you guy.
Mm. Mm.
Sa kumechapana hapo alafu ilale, uko like, hey.
Haukuwagi.
You don't know where this is going.
Yeah. Uko like, hey, I don't know. This doesn't normally happen. You guys, jo, kishafikisha kanini.
You guy waka kanalala you guy.
Mm-hmm.
Kanalala kabisa.
So you guys unaweza make love the whole night?
Yes.
Yeah, you're still hii raha iko imeturn 32. Acha tuulize, unaweza make love the whole night?
Ah, hii ni raha.
Yeah.
Tuambie jo, you guy.
Yeah.
Waja pia hizi raha zinakula chips mob, so unaweza pata sikaa sisi.
Bo.
Throughout the night.
Can you?
Ina depend imeanza saa ngapi you guy. Mm. Unajua, kanaweza anza 3 a.m. you guy.
Yeah, night inaisha saa ngapi?
Guys, si majogo huanza kuwika 5 you guy.
3 to 5 the whole night, eh?
Ah, you guy, that's a whole night you guy.
Oh, yeah, Ramjo ulikuwa unafaa kujua hiyo.
Eh?
Kumbe you could have made love the whole night.
Eh?
Uko tu na yeye pale jo, una haraka.
Ah, alijaribu kuniambia hizo.
Eh.
Baby, please promise you'll make love the whole night.
Mm.
Niko hapo, baby, I'll do anything for you. Because unajua tulifika ile era ya unajua mpaka kwa kuhubiri kuna time inafikaga pastor anasema tumefika sasa masaa ya upako.
Mm.
Sasa
Mm.
Yeah.
kila mtu anaanza kuongea in tongues.
Mm.
Sasa kwa concert ya Boyz II Men, hiyo ndio ilikuwa the era.
Mm. Upak, eh.
Yeah.
Mademo wadance kama wamefunga macho you guy. And then my guys wale nilikuwa nakwambia, a few scattered ghetto dudes wale wako pale kwa 8K wakaingia straight into action. You close your eyes, you guy.
Make a wish.
Oh, waka open their eyes.
The dudes are at work, eh?
Juu alafu najua ni zile ghetto couples. Zile dem anaiba na chalia anaiba.
Oh.
Dem anasanya na chalia anasanya.
Yeah.
So wako hapo tu close your eyes wakisanya masimu wakienda you guy.
Okay, you guy. But it seems uli enjoy, yeah.
Ah, you guy nilijibamba yangu yote. I'll never forget nilichukua rose flower. Nilienda huko juu nikachukua rose flower.
Rose flower gani tena?
Rose flower, Boyz II Men walikuwa wanaimba wakipatia wasi rose flower. So nikarusha macho because unajua screen zilizima.
Yeah.
So lazima umaintain ndio uone nini endelee huko mbele. So si tuko nyuma, sauti ni poor, screen zimezima. Kumbe people are getting rose flowers. Niko hey baby, it's because of the rose flowers, let's go. You guys.
Mm.
Yeah. You guy ukiwa in your romantic moment, uko got baby.
Hey, hey. Hey, hey.
Eh, eh.
Yeah, okay. You guy, you see you, jo.
Hey. Yeah, you guy, they are switching off the screen because of rose flowers. Sasa tukakimbia huko mbele you guy.
Mm.
Yeah.
Nikachukua kamoja, nilipatiwa na hiyo inaitwa Stockholm.
Ya Boyz II Men.
Oh, okay.
Ikanipatia you guy. Lakini ilikuwa ni kivumbi, nilibishana madem kama wanne. Zile kupiga mkono, dem anaweka mkono jo unaipiga jo, peleka mkono huko.
Yeah. You just have, yeah,
Ilikuwa ni mauano.
We need to take this rose flower, you guy.
yeah. For your one baby. Yeah.
Alafu nikaanza kuimba kama na kanusa hapo mbele, you guy. Ah, ilikuwa fiti kabisa, you guy.
So lakini lazima tujue jo. After concert ishaisha, did you make love to her the whole night, you guy?
Ah, si nilikuwa nimemwambia I'll try, nilishindwa kutry.
Yeah.
Yeah, but,
You have to put in some effort, jo.
yeah, kwani event iliisha saa ngapi?
Eh?
Gani nikitoka
Event ilisha mapema. Kusilisha kabla Champions League ama?
Yeah.
Yeah, ilisha haraka.
Kulikuwa na futa.
So ukawa Champions League ikaisha tuseme saa 7. So mko mnafika kijani saa ngapi?
Around masaa 8 hapo. Mechapa mbaya sana, you guy.
Uka make love mpaka
Zii, unajua ukiwa ka 40, you guy, ni kuguza ka umedoze. Ka 40 na kuga ni ile original 1 minute man. 40 ka wewe si 1 minute man jo, you have stamina.
You guy have stamina, you guys usituchomee hivi.
Eh?
Yeah.
Because sanyi okay.
Eh? Eh.
Yeah, tusema tu wacha tusikie Youthman akiongea.
So nyinyi ni mechi ni how many rounds?
Ami mostly waga round tu moja, you guy.
Okay.
Alafu nalala. Lakini round moja ya power, unajua.
Round of applause.
Yeah, fuck you, you guy. Yeah, inakuwaga ni round moja ya power. Yeah.
Ya kishua.
Lakini kuna kuwaga ni ile round moja ya power, alafu naweza lala kidogo, alafu maybe like 1 hour later niko like, yeah.
Oh, okay.
Simba ameamka.
Oh, okay.
Yeah.
Kuna round ya power na round ya power nap.
Yeah. So but mostly inakuwaga hii moja ya kwanza hii una make sure umepatiana nguvu yako yote. Sawa?
Okay.
Cause inaweza usipopatiana nguvu ikiposore. Ha, ni hivyo. So na make sure hiyo round ya kwanza umewakilisha. Alafu maybe sasa kesho asubuhi kale ka morning erection pia unaweza katumia kwake. Lakini ati I'll make love to you the whole night. Ai.
Unajua ukishafika hizi age, you guy, unakumbuka taxes jo kana doze. Sasa hiyo mlikuwa in that moment.
Yeah.
Umepigwa kisu unakumbuka, oh, finance bill kanalala tena. Mwambie, baby, give me a moment. This Ruto government is messing with my
He's playing tricks with my head.
Hey, you guy.
Yeah, can I shrink too?
Waga kana shrink ovyo ovyo.
Yeah.
Saka.
Aja kana shrink to three inches now, yeah, just like the finance bill. This is the best I can do. Yeah, so kumekuwa na hiyo ujinga ile imekuwa ikihappen. Yeah, but ni poa jo this romantic dude. Ka ulienjoy concert.
You guy, unajua Boyz II Men wamekuja Kenya na Raya Mob kasi tumekuwa tukiwaona kutoka tukiwa watoi. Hatukudhani wataja kama. Unajua maartist wengi wa US, unajua sisi tumezoea raya za Jamaica.
Yeah.
Raya za Jamaica kama superstar ukuja huku all the time.
Kuzinchikira majuzi nani alikuwa round? Turbulence. Yeah, Turbulence alikuwa round. Alienda club fulani masaid za Thika. Iko bua bua. Yeah, jo. Ni poverty ya gwan, you get.
Hizo ndo raya tumezoea, but Boyz II Men, you guy, hey. Boyz II Men jo hawajai kanyaga hizi maeria, so akina 50 wakianza kukam. Jay-Z aanguke, of course, mtu wangu wa Power, Ciara kama anaweza kam. Lakini Rihanna sahii najua ako na mtoi, so haezi kam.
Kwani asikuja juu kuna mtoi?
Eh? Si kupiga mashow sahii ni kama amekula break.
No, okay. But I think bado anapiga. Si alikuwa ile Super Bowl.
Oh, hiyo si alikuwa na ball hapo sasa sidhani kama
Yeah.
Alikuwa na Super Bowl.
anaweza kama mahali kama Afrika, but kama atakam juu au sasa ni wale tulikuwa tunaona tukiwa watoi, kama Alicia Keys unajua raya kaa si tulimuona tukiwa watoi, so akakam lazima tu represent.
Ah, okay. Alafu nini, of course, raya kaa wewe mtu wa ghetto, vile saa choo za Boyz II Men ziko zimejaa ulidu? Vile choo ziko zimejaa ulidu nini?
You guys, sasa hapo ilibidi tu pia si tupeleke tu ugeto. Juu ni ile ugeto yenye unapata raya zinakata weight kwa uraino. Juu aka uraino ni kadogo na place ya kukata weight ni moja. Na raya za ghetto hazingojagi.
Yeah.
Unaona tu raya imekata tu weight kwa uraino. Utu ngoje usinyore mzee ni nini? What are you doing? Na ni ile raya ilikuwa inabonga kibabi hapo nje.
Yeah.
Ilikuwa you guy my guy kwa simu. Inakata weight. Raya zimetapika you guy.
Okay.
Ilikuwa yani ni disgusting to your design. Disgusting. Yani huko nje kuna feeling ya love. But in the toilet unakumbuka this is Africa. Unarudi tu US.
Nje ndio US, eh?
Nje ni US because of the vibe.
Yeah. So but at least we'll enjoy hii raya, lakini I hope imelearn kitu kutoka kwetu. You guy, you need to learn to love music where you look the woman in the eye. You guy, story ya kuangalia dem rasa all the time, you don't even know how she looks.
Tajaribu you guy, but
Alafu kuna kitu fulani ile, kuna hii raya inaitwa Padi, best yako Padi alikuwa anatuambia iko na kitu inaitwa face blindness.
Yeah.
So face blindness inamaanisha after some time, kabla zoe sura ya dem anaweza, kabla zoe sura ya mtu yote, hiyo usahau sura. Hey, hii anacheza eh. Siku moja utaenda.
Lakini unajua si hatujafunzwa kuwa romantic, you guy, in public. Unajua kuna level huwezi kuwa.
Oh, hujai kunja mtoto vizuri kabisa kiuno?
Ai, zi.
Yenyewe unajua kitu mfanya nikafikiria jo, kama hizi vitu ira haikuwa inadu, mi siwezi do.
Siwezi.
Hauwezi do you guy?
Ati a kiss ni kiss dem in public, guy, kwani nini?
I guy. You guy hujai kiss them in public? Hata kwa city hapa.
Nazi inakuwaga ile hivi, alafu haraka haraka najiondoa kwa noma. Hey, hii guy, unajua shida ni ati ile tu mi na yeye hivi zi.
Okay. Ujai? Eh. Okay.
Shida ni ile itakuwa like, tafuteni room ama get a room. Niko hizo staki hizo jo iga.
Ah, hizo ni za kawaida, you guy. Ah, hizo nimezisikia.
Oh.
Za get a room.
Ah, lakini kwa klabu. Kwa klabu unajua kama uko kona.
Zi unajua kwa club huku ndani, in the heat of the moment na kukiwa na darkness, you guy can go for it. I think I've gone for it, but unajua hiyo time tukiwa hapo, yeah, rapture, mi na kadem tuko as soon as light imewashwa itakuwa kaa cockroach. We are not supposed to be doing this.
Hauko peke yako you guy.
Yeah.
Tumeshtuka wengi hivyo. Tumeshtuka wengi. Kwanza kelele ile utoka hapo raya.
Yeah.
Kwanza mko kwa dance floor.
Well.
And then ile disco light inazunguka. Inakuja tu kwa face like a second kipi. Alafu all of a sudden unasikia, wa! You guys ulikuwa umeshikilia huko, hey, wewe! Tutahama hii club wewe.
Zimeni taa.
Jo, hiyo raya jo. Juu unajua kuna raya unapataga ni raya young ameshikilia madha mzee.
Yeah.
Saa zingine ni madha mzee ameshikilia raya young.
Yeah.
So unajua wataki mwadhara. So hizi club, in fact ukitaka ma customer vizuri usiweke lights kwa club.
Wakabuda fulani.
Hiyo inakuwa secret ya maklabu.
Yeah, keep it as dark as possible.
Iweke tu dark tu. Rezi sema nge hapa hakunanga hiyo stima.
Yeah.
Unajua rezi zinajuanga. Unasikia ai, twende pale. Hakunanga hiyo stima ya kushtukia unasikia. Unasikia hadi wamewacha kumekuwa mchana. Tuko na mabibi za watu.
You get na thriving in darkness.
Naiku lock arms kwa streets.
Kuloka mi hata hizo sifanyagi. Mi I'm not a PDA dude. Public display of affection. Lakini ile time tuko pamoja mi na yeye, tunaweza shikana, tunaweza kumbatiana, tunaweza ingiana.
Mnaweza shikana.
You get ngeli ni ya ana.
Yala.
Yeah, you get unacheza ni.
Oh, kwa hivyo in privacy uchekagi na hizo raha.
In privacy sichekagi jo. In privacy ile hata akiniambia jua finance bill, kwa finance bill March. Yeah, hiyo time you guy I'm in the moment.
Oh, kwa hivyo tuseme sasa for example haujawahi kuinvolve na kadem tu somewhere in the green lodge zile za chuo.
Hey, Green Lodge ni gani tena?
You guys see?
Oh shit, ati kwa grass. You guys siwezi.
Oh, sasa.
You guy anaweza jikuna kwanza. Mi waga na hiyo nini, any form of grass lazima nitajikuna. You guy nikimake love juu ya grass, you guys. Yes, siwezi.
Mm.
Sijawahi na siwezi.
Oh, jimi nakumbuka nikiwa high school tulitolewaga teke na wochi fulani alikuwa anani trace you guy. Nilikuwa na kadem kanaitwa Monica, tunataka kwenda kukiss you guy.
Yeah.
Tumeenda mpaka tukapata place sasa tunajua here when we sit down grass iko juu.
Yeah.
Tulisikia chak chak nyasi zinakanyagwa jo. You guy, the watchman was on our case jo.
Yeah.
Na tuko na uniform. Tulienda.
Ukacha Monica nyuma.
Nilimsare. You guy nilienda jo.
Eh. Eh.
Alikuwa wochi jo. Hiyo raia ilikuwa inaitwa Sifuna jo. Alikuwa wochi wa chuo.
Yeah.
Sikia, hey, mnafanya nini hapo? Hata sikungoja statement iishe.
Yeah, chiki, what other girls are going through.
Yeah.
Instead of standing up and fighting for her honor, kuna faa kusimama uko like, yeah, we were just about to kiss.
Mm.
What's your problem? Yeah. Ukakaacha na afterwards kalikuforgive.
Eh?
Kalikuforgive. Dem.
Eh, alini forgive.
Yeah.
Alini forgive.
Ni mademu wa nini waga wameset standards low, you get.
Mm?
Yeah.
Mm? Mm?
Oh.
Alini forgive. Eh, alini forgive. Alikuwa mtu wa power sana odem. Tulikuwa naye chuo moja.
Okay. Hiyo time sasa mkienda kwa grass, intent ilikuwa nini? Kiss ama ulikuwa unataka go to the next step hapa?
You guy, ilikuwa tu ni kiss tu. Si ilikuwa time ya sports.
Yeah.
Tulikuwa tumetime vizuri sana, kuna sports. Watu walikuwa wametoa mayuni za chuo.
Yeah.
Wamebakisha hizo tisho za red, yako na yellow, mimi niko na tisho ya red. Eh, uwanjo huko nyuma, tukaanza tu kuenda kiraya tukijua hakuna mtu anatuona. Kumbe this guy is on our case, you guy.
You guy,
Mm.
Eh?
lakini hiyo chuo yenyu basi mko mna feel ni kabisa.
Mm.
The first thing mtu fundishwa akiingia kwa an art and craft class ni nini? Red na yellow are what colors?
Red na yellow.
Are they tertiary? Are they secondary? Are they primary colors?
Sasa hiyo hii guy. Si ni primary colors.
What do primary colors do to the eye?
You guys.
Zina attracting the eye, you guy. Hakuna vile mnaenda na red na yellow, you guy.
Mm.
Unafaa kutafuta ka grey fulani, at least mzapotelea hapo. Na ndio ilifanya mkuonekana haraka, you guy. Mi saja.
Si ilikuwa lazima tukuwe na hizo t-shirt juu zilikuwa za chuo.
Oh, wenyewe. Lakini si shule zenyu jo.
Mm.
Hiyo ni chuo gani?
Tulikuwa stream yetu ilikuwa inavaa I think red. Hiyo stream yao ilikuwa inavaa yellow.
Tunakuza ni chuo gani hiyo?
Ilikuwa I think Muguga, ishafungwa sahi. Muguga High School.
Okay, so nataka kuambia say do not take your kid there, you
No.
Nilikuwa nishatoka Maina.
guy.
Nilikuwa nishatoka Maina Wanjigi.
Yeah.
Nilikuwa nishatoka Maina Wanjigi. Kalikuwa kashanuka huko.
Yeah.
Hiyo haikuwa na tisho. Hiyo mlikuwa mnacheza na shati za chuo.
Yeah.
Mm. Mm.
Alafu of course talking of schools, kuna hii raya moja ile hii analishare na sisi kwa raya ya Mount Kenya University iliamua kuchoma certificates zake.
Mhm. Mm.
Alafu nikajua that hii show mufanyaga na raya mbili zile zilikuwa academically challenged. So lazima niwaulize, as academically challenged dudes, yeah, you guy, when you saw that, did you relate?
Mhm. Yeah.
Were you like, I need to burn my shit off?
Yeah, girl ilikuwa, yeah, burn them.
Yeah.
Burn them all.
Yeah. So you guy,
Lakini nilimfeel. Nilimfeel you guy cause you guy alikuwa amesonga.
Yeah.
Unajua wengi wetu tuko certificate zetu ziliishia high school, you guy.
Yeah.
Yeah, lakini nilikuwa naona na produce zingine chaka chaka, kawambia you guy, some of us hata tukupata hiyo level bana.
Mm.
Shida yako ni gani?
Yeah.
Yeah.
Amekapitia.
But namfeel.
Siku hizi like certificates don't certificate like they used to. Nakumbuka siku hizi tarehe kwambia I have a degree in uko na pesa. Unajua hivyo? Like hatuheshimu certificates vile tunafaa kuziheshimu jo. So lazima niulize, ule waiendea certificate zako?
Yangu ya high school bado iko huko.
Iko huko?
I don't know how it looks like.
Yeah. Oh, okay. Mr. Maina Wanjigi?
Ami niko nazo. Niko nazo zote.
Oh, okay.
Mpaka zile kuna ya best performing student, hiyo ni ya form 1. Niko na hiyo certificate.
Wewe? Wewe ndio ulikuwa best performing? Oh, okay.
Wana Wanjigi.
Yeah.
Maina Wanjigi Secondary School.
Yeah.
Yeah.
With
Nilipatiwa
Dhafu ulipata?
what? With what?
certificate. Eh?
Hiyo form 1
Yes, unataka kujua.
Eh?
Dhafu ulipata nini hiyo form 1?
Zii, hakukuwa na gidhafu nini. Nilikuwa tu number 1, you guy. Hiyo ndio time nilitokaga number 1 chuo nikapewa certificate.
Utakuwaje number 1 bila dhafu?
ulikuwa number 1.
Hmm? You guys, si certificate sasa si umepewa.
Utakuwaje number 1?
Sasa haina hizo stories za nini. Hizo nimeshasahau kule vile nilipata. But kasat kako kachuo hiyo time nilikuwa nimetoka study 8 nimekam form 1 na pupa, you guy. Second term niko dictation, what is biology, study of living things.
Kwa hiyo kitu moja hatujai kuuliza.
You guy, nilikuwa nazijibu kuzijibu.
Dream yako ilikuwa nini?
Hmm?
What did you want to be like?
Si nilikuwa nimekuchapia pilot.
Haukuwa unataka kuwa pilot?
Nilikuwa nimekuchapia pilot. Yes.
So inamaanisha ulitry kwenda Mangu?
Eh?
Ulitry kwenda Mangu?
Max ndo zilikuwa kidogo.
Ulitry kwenda Mangu? Kwani uko na marks ngapi?
Kutoka study 8.
Yeah.
Hiyo time tulikuwa tunafaa kuwa na so 7, you guy, nilikuwa nachimba ka so 3 na. So nikaona Maina Wanjigi hawana noma. Hizi chuo zingine zilikuwa na noma.
Ila situlie jo ige. Ni nini?
Nilikuwa na ka 3 something, you guy.
Okay.
Yeah.
Mpaka inafika mahali mother anakuuliza, unataka kuendelea na masomo?
Are you sure?
Unajua ukiona mzazi anakuuliza hivyo passionately, jua pia yeye amekafeel ameona ni waste oh, ama nikamwambia nataka niendelee na masomo.
Yeah. Should I stop bleeding money? Yeah.
Nataka niendelee na masomo.
Oh, okay. So, na you guy, uko unataka kuwa?
Mi nilikuwa nataka kuwa doki at first. Then yes.
Humans at first.
Yes.
Okay.
You guy before nikuwe Dr. Rengdeng.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka kuwa pia engineer.
Oh, okay. Na pia lawyer. It's so predictable.
Lawyer sikuwa itaka. Sijui ni kwa nini.
Oh.
Sijaitaka kuona raya za crime karibu, you guy. Yeah. Nilikuwa nataka, that is primary. Na nikiwa form 2 nilikuwa nataka kuwa manager.
Just a manager.
Just a manager.
Haujalishi. Yeah.
Ilikuwa accountant. Then tukaambiwa kulikuwa na career talk.
Yeah.
Then hapo nikajua mse the highest grade, the highest level of education to ya hotel management unaweza fanya diploma, alafu uandike raya za CPA zenye sijui zimefanya accountant sijui nini.
Yeah.
So nika shift, nikaacha kuwa accountant juu pia gidhafu hatujaisikizana.
Yeah. Yeah.
Humanities and languages nilikuwa sawa. So nika shift tu, nataka kufanya nini, hotelier.
Yeah. But unajua Githafu haina any problem with you. So I'm need kusikizana you. Githafu iko, there is no beef here. I'm just doing my job.
As in, ile time tuseme tu nikuwa class 4, ile time letters ziliingia kwa gidhafu, you guy, mambo yalichemka.
Yeah. Yeah. Ukajua buga. Ukajua hata miaka 650 bado.
Alphabets A B sijui, ni kitu ningekaa chini nielezewe na ninge crack, but ilinibo tu.
Yeah. Okay.
Juu hata nikikaa hapa nipatie that sum na nini tazifanya, lakini si ati ndo usifanye vitu zikuwe complicated. Ati watu watatu wameenda kwa shamba sijui kufanya kazi mara ngapi, ati mmoja akakuwa msik. Ati
How long will it take?
Yeah, sahi in life tuseme watu watatu umewaandika job alafu wafail, unafanya nini? Si unatumia tu kichwa yako, unaambia si kesho mkuja na mtu mwingine.
Yeah, so okay. See, blaming the mathematics.
Yeah, mathematics ilikuwa noma kwa kila mtu.
But yeah. 'Cause you guy wewe pia lazima nikuulize. Uko Mathare, uliamuaje kuanza kuota kuwa pilot na and why didn't anyone stop you and tell you no? No. Hiyo time ulikuwa mtoi, no baby. No.
Na usisahau hata nilikuwa sijaiona ndege.
Yeah. Pale nini?
Nilikuwa nazionea tu juu kwa juu.
Yeah.
Nasema hizi commercial, hizi za abiria.
Yeah.
Hizi za masoja nilikuwa naziona hapo Air Force because my helicopter nini hizo ndege zao. But hii ndege ingine ya kiraya kubeba raya inapeleka raya majuu. Nilikuja kuona baadaye. Nilikuwa naziona zikiwa huko hivyo juu, eh?
So uko unataka kufly wapi? Where are you trying to fly to?
You guy to Norway. Raya mob za Githurai zilikuwa zinaenda Norway. So nilikuwa nasikia kuna raya mob sana huko because raya mob zilikuwa zimeenda kucheza futa zikaepa.
Oh.
So raya zilikuwa zinaongea huko Githurai, ni aje unajua ukienda Norway huwezi potea. Wakenya ni wengi. Bisha tu mlango tu ukija yeyote ukipata msee black wewe mwambie umetoka mtaa na kamenuka. Raya zilikuwa zinasema hivyo, si uongo jo.
Yeah.
Because of Maisa ilikuwa inapeleka watu wengi sana. And then raya mob sana zilikuwa zinahepa. Nasikia raya ilienda kucheza
So uko unataka uchukue, uko unataka uende Jomo Kenyatta International Airport. Uchukue ndege uende nayo uland Norway, alafu uende kutafuta place ya kuishi. You guys tayari wewe ni pilot.
No.
So ukisha kwa pilot at least inaonyesha maisha yako ishabadilika you guys.
You guy unajua kuna nikiwa mdogo kuna story ilikuwa kwa news ya kijana aliyepatikana Ufaransa.
Akiwa aliingia kwa ndege ya mizigo.
Yeah.
You guy, hiyo story ili inspire maboys wengi sana. Raya zilianza, manze niliona ukaenda airport alafu ujipate tu umeingia kwa ndege ya mizigo, unajua kama kufungukia.
Mm.
Raya zikaanza kukaa ni kazi zinataka kwenda kutafuta ndege za mizigo huko, you guy.
Oh, cargo.
Yeah, kulikuwa na time.
Jo.
Kuna hizo raya zinaitangwa stowaways. Raya zina, kuna raya hata ujificha kwa ile nini, ile mguu ya ndege zinaenda nayo.
Mm. Oh. Mm.
So yeah, so ukiwa huko juu kuna sokachora wakiwa juu na kuna raya survive, very few survive, 'cause ni extreme temperatures.
For 8 hours. You guy, jo. Hapo si unaweza kachora, jo.
Alafu nini, kuna raya hata ya Kenya ishai survive. I think ilianguka, no, ilikuwa Holland, ilianguka juu ya keja ya watu fulani, so ikaseviwa, unapelekwa vizuri kabisa, unaseviwa, alafu afterwards wanataka kukurudisha jo.
Mm.
Yeah. So raya ilikuwa like, "Niacheni tu hapa." Na kuanga juu na inabidi unalia, 'cause we're trying imagine ume survive hizo temperatures huko juu, furaha inakwambia urudi, japo ndio naitolea zile za ovyo za "I love your country more than you love your own.
Mm. Mm.
Would you go up there for your country?"
Oh, hiyo ya kuingia kwa mguu ni serious.
Ah. Yeah, ni serious kabisa, yeah.
Huh? Oh, hiyo raia ilikuwa inasema tu mizigo, kuingia huko kwa boot. Kuna raia fulani ilikuwa inatupigia hiyo story.
But up, yeah.
Anasema, hey, unajua ukipata ndege imefunguliwa huko nyuma, hata ukiwa kwa fence ukaweza tu kuhepa, uingia hapo unafungi. So unajua tunasikiza hiyo raya tunaona, hii si ni kucheza na death.
Yeah. Design ya Rambo.
Mm.
Unaona hizo?
Eh?
Oh, eh.
Nga hizo una hepa unaingia kaa kuna mtu anakuona.
Eh.
But sasa before utake kuwa pilot uko kuwa nini? 'Cause lazima si dreams to change. So, ama ulianza na kuwa pilot
Mi nilianza tu na kuwa pilot, you got.
alafu
Hapo hapo sasa hii ingine ilikuwa ni udoki.
ikabadilika?
Udoki, lakini udoki naye ilikuwa iniletee shangwe.
Kwa nini? Kwa nini?
Ah, udoki ilikuwa inibambi. Maana juu ya hizo maugonjwa. Nilikuwa nimeenda Kenyatta nikaona vile raya zimekuwa sick. Hey, you guy. Nikaona hapana. Sitakaa na raya kaa hizi.
Mm.
Yeah. Uliona ugonjwa gani huko hivi?
You guys, ugonjwa za ghetto, kipindupindu nini? Napata raya inatapika hapo, you guy. Raya ingine juu imekuja juu iko na kidonda moja ikai kidonda, nikaona hii kazi ya ibambi. Kuna zile vidonda unasikianga ni ya ukoo. Niko na raya fulani ilikuwa na kidonda iponagi. Akaanza kusema mimi unajua kuna anti yangu alisema hii kidonda haitakuja kupona, kumbe ni uchafu tu.
Mm.
Anaacha tu inzi zinaiendea ipo haiponi. And then anaekelea culture na family.
Nikiloka GV kidogo. Yeah.
So udoki nilikuwa nadai juu ya do, lakini nilikuwa naikiwa job ya udu sana.
Hii GV ilikuwa gani nini?
GV si ilikuwa ya purple.
Naikumbuka? Eh. Ilikuwa gani nini ilikuwa ndani yake? 'Cause ilikuwa kitambo ilikuwa popular sana.
Siwezi kumbuka.
Mm.
Hata ukitembea
Ukiona msee na kidonda alikuwa tu na kibluu kibluu kina uzi yani.
unaona tu kiblue. Siku hizi sijaiona watu hiyo akiona. Nikaa tuliacha kuitumia.
Mi kuwa nafikiria ni spirit.
Yeah.
Niko nafikiria, mi kuwa najua tu, si tulikuwa nasema
Zi, haikuwa spirit.
'Cause haikuwa spirit.
spirit, si tulikuwa naita spirit.
Haikuwa spirit. Juu spirit huwaga ina evaporate.
Haikuwa inachoma ka spirit.
Mm.
Spirit huwa evaporate.
Methylated.
Hiyo ilikuwa inabaki tu kama kala.
Mm.
Yeah.
Sijui ilikuwa ya job gani but
So after doctor tunaendelea na dreams zako. Nataka kuona the dreams.
The epitome.
Eh.
By the time namaliza form 4 nilikuwa nisha settle kwa umechanic.
Ige. Hakupitia na mechanical engineering.
Zi.
Eh.
Nilikuwa nisha settle kwa umechanic.
Eh.
Because kuna arifi yangu alikuwa anaitwa Diki, alikuwa na best yake anaitwa Stano, alikuwa ananiambia, brother yangu anatengeneza hata tao kwa mechanic.
Eh.
Namwambia, kwa hivyo tu nikaa doki.
Eh.
Nilikuwa
Anatibu magari.
nisha settle down kwa hiyo raha.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inakuja gradually hivyo. By the time unamaliza form 4, umesahau ile doctor.
Mm.
Ishatoka kwa brain.
Eh, eh.
So uko na another career, you guy.
Na after mechanic ulijipataje kwa crime? Nataka kuona vile
This dreams that
at some point ulisahau mpaka mechanic, ukaamua nao let's go crime.
juu kama siko wrong kuna kitu ili happen kwa that mechanic scene.
Eh.
Mm.
Kuna raya fulani. Hiyo raya ilikuwa, sikumbuki jina yake. Ilikuwa criminal fulani, Gidare, very popular hiyo time.
Yeah.
Hiyo time Criminals walikuwa wanapiga zoezi.
Yeah.
Ulikuwa unapata raya inashika mtu iko na nguvu. Iko na nguvu kiraya. So hiyo raya ilikuwa very popular. So hiyo ndio raya tulijuana nayo. Ikaanza kunipatia vitu niipeleke huko chini. Hapo hapo tu inanipatia do.
Okay. Yeah, hivyo ndio ukaputa side ya mechanical dreams.
Mechanical, you guy, ikapotelea huko hivyo, you guy.
Went for the easy money.
Alafu unajua hiyo time nilikuwa myoung, nilikuwa kitu kaa 15 years. Alafu umepatiwa radio bebe, unajua radio kaa Panasonic, you guy.
Yeah, na nakumbuka.
Ilikuwa imepatiwa heshima ingine si ya kawaida.
Siku za Aiwa, unakumbuka Aiwa?
Bas, aiwa. Kulikuwa na matenje zingine zilikuwa mbaya mbaya. Ukipata sasa Sony, hiyo, you guy, hiyo ni pesa.
Lakini si umetoka kutuambia by the time ukifika form 4 ndo ulikuwa mechanic. Yeah, so uko na duwizi kabla nini?
Si mechanic, nilikuwa tu naidai but sikuwa nimepata base.
Yeah.
So je, ukimaliza chuo si unarudi mtaa. Ukirudi mtaa si unarudi tu ile kitu iko huko, you guy. Ira yeye ilikuwa itakagi ijulikane, ionekane ikibeba vitu ikienda nazo kwa ghetto.
Yeah.
Ilikuwa ikifika kutoka kule imetoka kuiba, inatafuta tu mavijana wadogo inawapatia waipeleke huko down.
So ulikuwa one of those guys.
Alikuwa one of those guys, you guy.
Na ujaiendea, unajuaga vile ubabini kuna kuwaga na ile moment, you destroyed my life.
Eh?
Haujaienda kwa hiyo raya ukatrai kuimeet, uko like, "Yeah, buda jo, we need to talk. Kumbuka vile ulikuwa unanipatia vitu za udingo, uliniharibia maisha hivi.
You stole my youth.
You stole my youth, you violated my innocence." Yeah, you guy.
You guy, hakukuwa na hiyo chance because hizo ni raya zilidedi. Ilidedi na mob justice, you guy. So alidedi tu na hizo vitu, you guy. Hata kama unataka kumkuta, huwezi mkuta. Lakini ilikuwa ni zile raya zenye ametoka kwa familia yenye ni criminals.
Yeah.
Unajua hizo familia zilikuwa mob sana ghetto. Wale watu unapataga mabro ni wa saba na sis ni mmoja.
Yeah.
Sasa kwa mabro wa saba, wa sita ni madingo, mmoja ndio ako chuo.
Yeah.
Huyu mwenye ako chuo ndio mother amemwangalia. Anaona yeye ndio the only hope. Sana sana ilikuwa ni last born.
Yeah. Oh.
Hizi raya zingine zote buda asha lose hope.
Yeah.
Juu wote ni criminals.
Shit. Damn, man. Yeah, so you guys, dreams ilishrinkaje?
Ah, you get after hotelier and nika understand hiyo nini, hiyo market, hiyo space iko crowded kiasi.
Yeah.
Na you guy, form 1 ilikuwa sawa. Then nika shift, nika change chuo, nikakaa Mjamu. Jamu nilikuwa na, I really sikufit poa kwa sababu kuna time tuliambiwa tusome elements za chemistry.
Yeah.
You guys, sikuwa na R na L.
Oh.
Nilikuwa nimezicram, you guy. Hey, lakini vile nilikuwa nasema sijui what helium something, ka nilichekwa. Nilichekwa na anything to do with science.
Oh.
Nikiulizwa swali nilikuwa nasikia tu wase wakigiggle huko nyuma.
Oh, ulikuwa unachoma kuchoma.
Yeah. So of course grades zikaenda ziki, so zenye sikuwa naweza kujiexpress kama humanities, unajua hapo ni kuandika tu. Ni ngumu sana ungesikia maswali za histo, ati sijui inua mkono, sijui ufanye nini. Yeah. So of course grades zikaenda ziki deteriorate vibaya. Yeah, so
By the time ulifika form 4, what was your dream?
yeah, of course by time nilikuwa form 4, dream yangu ilikuwa kumaliza chuo.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.